Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Uhuru Weekend likipambwa na habari kubwa inayosema Kagere Miraji waipiga Mtibwa. Na habari nyingine katika gazeti inasema waziri mkuu afagilia aliyotamba kimataifa. Dakika za kuchungwa Yanga hizi hapa. Ni zipi hizo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Messi ana furaha Barcelona na Zinedine Zidane amnyatia Kante. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba hadi raha, Kagere Miraji kazi kazi, KMC yalala kwa wagosi wa Kaya. Na habari nyingine nasema ni mwendo wa vipensi tu leo, ZESCO akifa kwa Mkapa. Habari nyingine katika gazeti nasema Billnass Nandy bado linaendelea. Habari kamili kutoka ukurasa wa 17. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Zahera atamba ZESCO hawatoki. Kocha huyo mkongomani aeleza mikakati ya kumaliza kazi taifa. Na habari nyingine nasema Kagere Miraji waipaisha Simba, Van der Sar kurejea United. Habari kamili kutoka ukurasa wa 25 ndani ya gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inasema hatoki mtu, ligi ya mabingwa Afrika, Yanga vs ZESCO United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Na Simba mwendo wa kuwachapa tu, gazeti la Mtanzania. Na habari nyingine nasema Van der Sar awafungulia milango Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Yanga kuoga noti ni iwapo wataitoa ZESCO United waapa kufia uwanjani. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Mashabiki watakiwa kumkata ngebe Manara, ni mwendo wa vipensi. Na habari nyingine nasema wapeni salamu, Kagere Miraji waiua Mtibwa Sugar wakiilaza 2-1. Shibobo Ng'ara akikaribia kumjibu Chama. Habari nyingine nasema Zahera Lwandamina watambiana katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema mtoto wa Boss Martha Mbosso utata mtupu, Ndairagije awatoa hofu Azam. Na habari nyingine nasema makubwa Sanchez amjaza kichwa Lukaku. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema angetisha Rooney amvulia kofia Guardiola, adai wangeshinda kila taji chini yake. Na habari nyingine nasema Chelsea msikieni Hazard aisee. Anasemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kubwa Sanchez amjaza kichwa Lukaku. Perez kuwakutanisha Nadal na Federer. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa Balinya Sibomana, ligi ya mabingwa Afrika leo Jumamosi saa 10 kamili jioni, Yanga Sports Club versus ZESCO uwanja wa Taifa. ZESCO hawaponi, Lwandamina pressure juu za hela kicheko. Na habari nyingine nasema Kagere hatari, Simba Sports Club yatisha, OSMC kiroho safi, Manula apandwa mzuka. Nguza asema msiogope kuniita Babu Seya. Na habari nyingine nasema nyota Simba Yanga abeba mchongo Mwanaspoti, na dili la Feitoto leo hivi Yanga. Na gazeti nasema usikose toleo maalum la daraja la kwanza ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti Jumamosi. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema upo hapo Maguire uso kwa uso na Vardy, Arsenal zamu yao kesho. Na tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 9, Madrid yatenga pauni milioni 187 za kumng'oa Salah Anfield. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 9 2019. Basi kabla tujaondoka, tutazame tu zile katuni ndani ya gazeti hili la Bingwa na ile nyingine katika gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Bingwa hapa kuna katuni ya Mwagito akiwa amemrukia kichwa goalkeeper hapa, anasema kitu na box, akiwa amemtonga kichwa goalkeeper hapa katika goli.
Katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo ni katuni ya Wakudata. Wakudata yuko na jamaa yake hapa. Huyu jamaa anamwambia Wakudata, kama kweli umesoma una degree ngapi? Wakudata anajibu anasema nyingi sana. Huyu jamaa anamuuliza anasema umesomea chuo gani? Wakudata anajibu hospitali nilipopima malaria. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 14 mwezi wa 9 2019.